Niseme hichi kitu, mtu wa Bwana Yesu, kweli unaweza ukaokoka ukahubiriwa na mtumishi mkubwa sana, yeyote unayemfahamu, mtumishi mkubwa sana, ukampokea Bwana Yesu, ila ukafa maskini na ukaenda mbinguni. Ukafa maskini, umeokoka, umempokea Kristo, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na umebatizwa na mbinguni unaenda, ila maskini, ukafa maskini. Kwa sababu kimsingi kilichookolewa, Biblia inasema tumefufuka kutoka katika hali ya umauti ambayo tulikuwa nayo. Kitabu cha Efeso anaeleza. Of course ni roho yako imehuishwa pamoja na Kristo. Nafsi kwa maana eneo la nia yako, eneo la maamuzi yako, eneo la mawazo yako, eneo la fikra zako, eneo la nia yako bado iko vile vile, mtu wa Bwana Yesu. Yaani bado iko vile vile. Unagundua kama ulikuwa umeokoka wakati unaongozwa sala ya toba na ukamwamini Kristo amehubiriwa, ukaokoka, ukaamini ukaokoka. Kama ulikuwa unatamani wanawake, unashangaa ukimaliza pale kuna mwanamke anapita unamtamani. Wokovu wa nafsi ni mchakato. Wokovu wa nafsi ni mchakato. Na unakuja kugundua kutoka kwenye kitabu cha waraka wa 3 wa Yohana tuliyosoma, mafanikio ya nje ni matokeo ya mchakato endelevu wa ujenzi wa nafsi. Kadiri nafsi inavyostawi ndivyo na nje yako inavyostawi.